Kilungule kama Kilungule, msijione kama ni kisiwa kwamba tumekaa tu huku hakuna mtu anawafuatilia. Hapana, mkuu wetu wa jeshi la polisi anawapenda, anawajali, na ndio maana amefikia hadi hatua ya kutaka askari wapite kila sehemu kuwapa hii elimu. Huu ni upendo, sawa eh? Tumesema upendo unaanzia nyumbani. Kwa hiyo hata mapolisi msije mkaona ni kwamba ni watu ambao ni makatili, wana upendo. Tulichokifanya hapa ni upendo mkubwa sana, sawa? Polisi sasa tunatembea na kauli mbiu ambayo inasema tuwaambie kabla hawajaharibiwa. Afande amewaambia hapa, si ndio? Lakini nawaongezea, tuwape nafasi ya kuwasikiliza.
Hii nasema hivi kwa sababu gani? Matukio mengi ya kiukatili kwa watoto yanaanzia majumbani. Mtoto unamlaza na mgeni, wewe unakuwa bize na kazi, unatoka asubuhi unarudi jioni, unatoka asubuhi umemwacha mtoto kalala, unarudi jioni unamkuta mtoto kalala, unasema umwamshi mtoto kujua anaendeleaje, unamwacha. Siku zinapita, mtoto anafanyiwa ukatili, haumpi muda wa kumsikiliza mtoto.
Mimi naomba nigusie kipengele cha matumizi ya madawa ya kulevya kwa vijana. Napozungumzia vijana, haijalishi ni wa kiume au ni wa kike, kwa sababu vijana wote menake ndio wahanga wakubwa wa matumizi ya madawa ya kulevya.
Nitagusia athari za ukatili, sehemu zipi ambazo wewe kama mwanajamii unapaswa kwenda kutoa taarifa endapo mwanao amefanyiwa ukatili na ni kwa muda gani. Pia nitazungumzia eneo la ushahidi. Sawa jamani, waumini wenzangu.
Asanteni sana kwa muda wenu. Tunaamini kabisa, tunaamini hii elimu imefika kwenu na imefika nyumbani, yani imeshasambaa. Mkipata elimu nyie wamepata na wengine, si ndio eh? Hivyo tunashukuru sana kwa muda wenu, tunashukuru kwa kutusikiliza, na pia tunamshukuru Aposto kwa kutukaribisha kwenye hii madhabahu. Ni jambo la kipekee sana.
Yesu ni Bwana.